Samahani sana kaka Abra, lakini hili sina budi kulisema kwa sababu mwenzenu sasa yanakaribia kunikuta. Tena yanaweza kunikuta makubwa. Sijui itakuwaje. Natamani siku zisisogee, natamani siku zigande. Kaka Abra, ningependa sana kama wewe na wadau wa Ocean of Love wataweza kuniambia chochote kuhusiana na hiki ambacho kinakaribia kunikuta. Mimi ni msichana wa miaka 23. Nilikutana na mkaka mmoja, mwaka umepita sasa. Tukawa wachumba, akanitambulisha kwao na mie nikamtambulisha kwetu. Tukaanza uchumba rasmi. Lakini katika kipindi hicho chote, wakati tunaanza, nilimdanganya mimi ni bikira. Naomba niweke mkazo hapa. Nilimdanganya mimi ni bikira. Kaka wa watu akafurahi sana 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 sana. Si unajua tena kaka Abra, wanaume. Akaahidi kuto kunigusa mpaka siku ya harusi yetu, kama ambavyo wafanyavyo baadhi ya wanaume wa hapa Zanzibar. Na kweli kaka wa watu hakunigusa mpaka leo hii. Umebaki mwezi mmoja tu. Nafikiri baada ya hii Ramadhani kuisha, basi tufunge harusi. Na amewaambia wazazi wake waandae zawadi watakayonipa baada ya kunitoa bikira siku ya harusi, tutakapofanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza. Eti atawapelekea shuka lenye damu, alafu nipewe zawadi ya kujitunza. Kiukweli mimi sina bikira kabisa. Huo ndio kweli kaka Abra. Bikira yangu nilishaitoa toka miaka 15. Toka wakati nikiwa na miaka 15. Sasa hivi nina miaka 22. So funny. Miaka 7 nyuma tayari watu wameshaondoa. Amemaliza jamani, haya mengine ni ya kwangu. Miaka 7 nyuma tayari wale washongo wameshaondoa. Amemdanganya mtu wake, bado anayo. Zimebaki wiki chache tu watu wafunge ndoa. Kidume kimefurahi, kimeandaa zawadi ambayo atampatia bibi harusi. Tena kidume kimefika mbali, kimesema kitachukua shuka kitapeleka kwa wazazi wake ili watoe zawadi. So sad, so ni kiukweli. Lakini ndio hivyo. Kama ungekuwa wewe Nahya, Diana, Mariam na Mwarati, Tausi, jamani, ungefanya nini? Ungefanya nini? Ungemkalisha chini na kumweleza, au ungemtafuta Yule mdada kungwi kutokea pale Magomeni akupatie ile ya bandia. Eti jamani, ama ungemweleza ukweli mumeo mtarajiwa, alafu ukamwambia kwa kuwa umewaahidi wazazi wako kuwapelekea shuka lenye damu, tutachinja kuku alafu tutadondosha pale. Kama itakuwa sababu ndio hiyo kwamba ameshawaambia wazazi wake, basi mnaweza mkachinja kuku alafu mkadondosha pale kwenye shuka, alafu ukamwambia wapelekee. Lakini omba mzazi mwenyewe asiwe kama mimi kwani harufu ya damu ya kuku naijua. Kuna mtu mmoja ananiambia anapenda vile nikipumua ile. Hey, safe boss wherever you are. Unapenda hiyo? Haya, iko hivyo. Nini ambacho ungependa kumwambia huyu, lakini pia kumwambia yule aliyopita? Naomba nipokee simu sasa, na pia vile vile niweze kupitia SMS ambazo unaweza ukazituma. Naona simu zimeanza kupita. Okay. Tuanze na ya kwanza hii hapa.